Naam, mimi ninaitwa Genius Amon ninayekuletea hii habari. Simulizi yetu inaitwa Maisha Hayana Fomula. Tutakutana na hadithi nzuri na ya kufurahisha kupitia kipengele hiki, na nakuahidi utakapokuwa na mimi toka mwanzo mpaka mwisho utajifunza mengi. Tunazo episode 20 na hii ni episode ya kwanza, hujachelewa, karibu sana. Ukitaka kutupata zaidi kule Telegram andika Historia za Kweli, utajifunza mengi. TikTok hapa hapa utatupata kama Empire_studio12, lakini pia kwenye channel yangu mimi mwenyewe Genius Amon utaweza kunipata kama @geniuskweli. Twende kwenye sehemu ya kwanza ya safari ya maisha ya vijana hawa uweze kujifunza jambo jipya. Maisha hayana fomula. Kipande hiki au episode ya kwanza inaitwa Safari ya Kutokujua Hatima. Amina, msichana wa kawaida aliyeishi katika jiji la Dar es Salaam, alikuwa na ndoto moja tu, kutoka kuona maisha ya mbali nje ya mzunguko wa kila siku. Aliishi kwa njia rahisi, akifanya kazi ya ufundishaji na kusaidia familia yake. Hakuwa na vitu vingi vya kifahari alivyovijua, lakini alikuwa na furaha ya ndani iliyojaa shukrani kwa kile alichokuwa nacho. Alikuwa na rafiki mmoja wa karibu sana, alikuwa anaitwa Sara ama Sarafina, ambaye alikuwa na maisha ya kifahari. Sara alikuwa na kila kitu kilichowezekana: nyumba kubwa, magari ya kifahari na maisha ya kawaida ya matajiri ambayo kama kawaida wanakuwaga nayo. Wakati mwingine Amina alijua kuwa Sara alikuwa ana huzuni isiyosemekana, lakini hakuwahi kuelewa ni kwa nini alikuwa na huzuni. Siku moja Amina alikusudia kumwambia Sara kuhusu wazo lake la kutaka kusafiri na kuona maisha ya mbali, vijiji vya mbali, mbali na starehe za jiji. Alijua ya kuwa utajiri wa Sara ungeweza kumwezesha kumfikisha sehemu yoyote Sara alipotaka, lakini alijua pia kuwa Sara alikuwa hakuwahi kufikiria kuhusu maisha ya mtu wa kawaida au ya watu wa kawaida wengine. Amina alimfuata na kuweza kumwambia Sara kuhusiana na habari za kusafiri, lakini Sara alijibu, "Amina, hiyo itakuwa ni safari ya ajabu, lakini sina hakika kama itakufurahisha. Maisha yangu yako tofauti kabisa na maisha yako," alisema Sara akiwa na wasiwasi machoni mwake. "Wewe na mimi tuko katika ulimwengu tofauti, hata kama tunafahamiana," aliongeza huku akionekana kuwa na huzuni. Amina alikuwa na wasiwasi kidogo, lakini hakutaka kurudi nyuma. Aliendelea kuwa na hamu ya kugundua maisha ya mbali. Alijua kuwa safari hii ingeweza kumfundisha jambo kubwa zaidi, lakini hakujua ni nani atakayekutana naye katika safari hii. Katika jiji hilo la joto na shughuli nyingi, Jamal, kijana ambaye alifanya kazi kama mlinzi katika hoteli maarufu sana ya Sara, alikuwa akijua ndoto yake kubwa, kutaka kuwa na kampuni ya magari. Alikuwa maskini, lakini alijua kuwa kwa juhudi zake angeweza angalau kufikia mafanikio makubwa. Alikuwa na hamu kubwa ya kuwa na maisha bora na alijua kuwa angeweza fanikiwa malengo yake kwa bidii aliyokuwa nayo. Alikumbana na Sara kwa mara ya kwanza wakati alipokuwa akifanya kazi kwenye mlango wa geti hilo wa hoteli hiyo iliyokuwa ni maarufu. Alichukuliwa na uzuri wa Sara na aliguswa na jinsi alivyokuwa na mvuto wa kimaisha. Alijua kuwa akiwa na Sara angeweza kufikia maisha aliyojiwekea. Alijitahidi kumwambia ukweli kwa hisia zake, lakini alikuwa na wasiwasi. Tena alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Hakujua kama angeweza kumshinda Sara ambaye alikuwa ana kila kitu cha kifahari. Sara, ninajua mimi ni maskini, lakini najua kuwa ninaweza kuwa na wewe, nikiwa na wewe nitaweza kufikia ndoto yangu. Nataka kuwa na wewe, si kwa sababu ya mali zako, bali kwa sababu ya kile kinachotokea ndani yangu. Mimi ni mchapakazi na naona Maisha yangu yakienda mbele, alisema Jamal kwa aibu, huku akizungumzia ndoto yake ya kuwa na biashara kubwa. Sara aliguswa kwa muda mfupi na maneno ya Jamal, lakini alijua kuwa maisha yake hayakuwa sawa na ya Jamal. Aliishi katika ulimwengu wa kifahari na alijua kuwa alihitaji zaidi ya ndoto za kijana maskini. Jamal, mimi ni mtu tofauti na wewe. Maisha yangu ni ya kifahari na sidhani kama tunaweza kuwa na maisha pamoja. Hata hivyo, ninakushukuru kwa kusema ukweli, alijibu Sara akiwa na huzuni na tabasamu la kuigiza. Amina alishuhudia mazungumzo hayo kwa mbali, akijua kuwa rafiki yake alikuwa akifanya uchaguzi mgumu. Alijua kuwa Sara alikuwa na shauku ya maisha bora, lakini alijiuliza ikiwa Sara angeweza kuwa au kuona uzuri wa maisha ya kawaida ingekuwaje, na ikiwa Jamal alikuwa na nafasi katika dunia ya Sara. E bwana, mimi ninaitwa Genius Amon, mwandishi na msomaji wa hadithi hii. Tukutane kwenye sehemu ya pili. Imekuwa ni tamu kweli kweli. Nikwambie kitu, hii hadithi ni tamu. Ukitaka kujua, nenda kule Telegram, andika historia za kweli, angalia comment zilizotoka kwenye sehemu ya kwanza mpaka tulipofikia kwa sasa. Karibu sana. Mimi ninaitwa Genius Amon. Usiache kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram @geniuskweli. Usiache kuangalia na kunifollow kwenye akaunti yangu ya TikTok Genius Kweli. Karibu sana.